Ndugu zangu wa diaspora, mimi nawashaurini hela zenu zitakuwa salama UTT. Aminini. Msiniamini mie, lakini msikilize maneno yangu na ushauri wangu naowaambia, kwa sababu mimi ni mwekezaji toka mwaka 2008. Kwa hiyo ningewashauri kwamba wala msiyumbe yumbe. Madhali nyinyi ni Watanzania na mnataka kurudi nyumbani, ndugu zangu, jitahidini kuwekeza UTT. Na sasa hivi kuna mifuko mingi, karibuni mifuko 6. Kwa hiyo kutokana na nguvu yako unaanzia milioni 1, milioni 2, milioni 100, milioni 300, kiasi chako unachotakiwa, unachojifikiria mwenyewe unaweza ukaweka kuwekeza, unakaribishwa UTT. Niko hapa, mi siuzi biashara. Mi siuzi biashara ndugu zangu diaspora. Mimi nafanya kazi siku 6. Naishi Washington DC. Kila mtu ananielewa, ananielewa Mtanzania. Maisha ya kufanya kazi siku 6, iko siku tutashindwa kufanya kazi hata siku 3. Kwa hiyo ningewashauri mje muwekeze nyumbani Tanzania. Na UTT iko duniani na inatembea kila mahali, na sisi wa Tanzania naamini tuko hapa tuko kwenye diaspora, na pia kuwekeza kwenyewe pia ni kiganjani. Kiganjani ni kwamba unaingia online, unaweka information zako, unajaza kiasi gani unataka na hali kadhalika. Jamani, msiogope. Msiogope. Yani msiogope. Muwe na amani. Sisi tunaoishi diaspora, kule sio kwetu. Kwetu ni Tanzania. Haijalishi utaishi maisha yote kule. Nyinyi wenyewe mnaona hali halisi kila siku mambo yanaenda yanabadilika. Sawa. Ni hivyo tu ndugu zangu na washauri. Mimi na 66, kwa kawaida nyinyi mnajua kuretire ni miaka mingapi Ulaya. Haina haja ya kuzungumza.